Wakati wa tano kubwa Afrika, na tunaanza hapa nchini Tanzania ambapo tunaarifiwa kuwa serikali imeondoa utaratibu wa kuandikisha ajira kwa vijana wanaohitimu darasa la saba kwenye Jeshi la Ulinzi na Wananchi Tanzania JWTZ. Hayo yamebainishwa bungeni jijini Dodoma na Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Godfrey Mizengo Pinda akimwakilisha Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa alipokuwa akijibu swali la mbunge wa Ushetu Emmanuel Cherehani aliyehoji ni upi mpango wa serikali kuongeza ajira za mafunzo ya jeshi kwa vijana wanaohitimu darasa la saba.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania huandikisha askari wapya kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo yanayotolewa mara kwa mara. Utaratibu wa kuandikisha jeshi askari wapya umefafanuliwa kwenye kanuni ya 5 ya kanuni ya majeshi ya ulinzi juzuu ya kwanza utawala. Aidha, serikali imeondoa utaratibu wa kuandikisha ajira kwa vijana wanaohitimu elimu ya darasa la saba. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu ongezeko la idadi ya ajira na mafunzo jeshini kwa vijana wanaohitimu kidato cha nne hutegemea bajeti inayotengwa kwa mwaka husika. Jeshi huandikisha askari wapya baada ya kupewa maelekezo na idadi ya nafasi kulingana na uwezo wa bajeti. Nafasi hizo hugawanywa kulingana na mahitaji ya kitaaluma na ujuzi.
Mahakama ya Kikatiba nchini Afrika Kusini imesema kuwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jacob Zuma hataruhusiwa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi huu. Taarifa yake Jacqueline Mbawala inasimulia zaidi.
Kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya kitaifa na siasa, huenda uamuzi huo wa mahakama ukawakasirisha wafuasi wa Zuma kuelekea uchaguzi huo wa Mei 29. Uamuzi ambao umetajwa pia kuwa pigo kwa kiongozi huyo wa zamani na kuna wasiwasi wa kutokea kwa vurugu katika kipindi hicho cha uchaguzi ambao umetajwa kuwa wenye ushindani mkubwa zaidi kushinda ule wa mwaka 1994. Mahakama hiyo iliunga mkono uamuzi wa tume ya uchaguzi kwenye taifa hilo kwamba kutokana na hatua ya Zuma kushtakiwa kwa ukiukaji wa maagizo ya mahakama hawezi kugombea kuwa mbunge. Aidha, mahakama imeeleza kuwa katiba inamzuia raia yoyote aliyehukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 12 jela kuwania nafasi katika uchaguzi. Zuma ambaye aliondoka madarakani mwaka 2018 akiwa
Mamia ya raia nchini Tunisia katika mji wa Tunis wameandamana kumuunga mkono Rais Kais Saied. Zuberi Kivufu ametuandalia simulizi ya taarifa hiyo.
Mamia ya watu waliandamana mjini Tunis kumuunga mkono Rais Kais Saied huku kukiwa na ukosoaji mkubwa wa ndani na nje ya nchi baada ya wimbi la kukamatwa kwa waandishi wa habari, wanaharakati na mawakili. Umoja wa Ulaya, Ufaransa na kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu walielezea wasiwasi wao kutokana na kukamatwa kwa watu hao katika msako uliofanywa na polisi kwenye makao makuu ya chama cha wanasheria mwezi huu, ambapo mawakili wawili waliomkosoa rais walitiwa ndani. Polisi mwezi huu iliwakamata watu 10 wakiwemo waandishi wa habari, wanasheria na maafisa wa mashirika ya kiraia katika kile kinachoelezwa na Amnesty International na Human Rights Watch kuwa msako mkali sana ambao ulitaka Tunis kuheshimu uhuru wa kujieleza na uhuru wa kiraia. Wiki iliyopita mawakili waligoma wakisema mmoja wa mawakili wawili waliokamatwa katika uvamizi uliofanywa katika chama cha wanasheria aliteswa, madai ambayo yalikanushwa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Zuberi Kivufu, IAA TV.
Serikali ya Kenya imethibitisha kuwa iko mbioni kutuma kundi la kwanza la askari wake watakaokwenda nchini Haiti na watakaokuwa chini ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kwenda nchini Haiti kutoa msaada kutokana na kuongezeka kwa makundi mengi ya majambazi nchini humo, hali inayopelekea kuhatarisha usalama. Naituvwaki Manase ametuandalia taarifa hiyo.
Tangazo la serikali linatolewa licha baadhi ya raia kwenda mahakamani kupinga mpango huo, wakati huu pia Rais William Ruto akitarajiwa kukutana na Rais wa Marekani Joe Biden ambaye nchi yake inafadhili sehemu kubwa ya vikosi vitakavyoenda. Bunge la Kitaifa na baraza la mawaziri kwenye taifa hilo la Afrika Mashariki awali lilikuwa limeidhinisha mpango wa serikali ya Rais Ruto kutumwa kwa polisi 1000 nchini Haiti kuongoza kikosi cha Umoja wa Mataifa kusaidia kupambana na magenge yenye silaha mwezi Novemba mwaka 2023.
Mchakato huo umekuwa ukikabiliwa na vizingiti vya kisheria, mahakama awali ikiutaja kama kinyume cha sheria ya taifa hilo. Hatua ya aliyekuwa waziri mkuu wa taifa hilo Ariel Henry kujiuzuru mwezi Aprili pia ilisitisha mpango huo kwa muda. Maofisa wa kwanza 200 kwa sasa wanatarajiwa kuwasili nchini Haiti.
Wanajeshi wa Marekani walioamriwa kuondoka nchini Niger wamesema kwamba wataondoka ifikapo mwanzoni mwa mwezi Septemba. Tupate simulizi ya taarifa hiyo.
Maafisa wa Pentagon na Nigeria wamesema kuwa wanajeshi wa Marekani walioamriwa kuondoka na Nigeria na utawala wa kijeshi wa taifa hilo la Afrika Magharibi watakamilisha kuondoka kwao mwezi Septemba. Uamuzi wa Nigeria kuwatimua wanajeshi wa Marekani ulikuwa pigo kwa operesheni za kijeshi za Marekani katika Sahel, eneo kubwa kusini mwa jangwa la Sahara ambako makundi yenye uhusiano na Al-Qaeda na kundi la Islamic State yanayoendesha shughuli zake. Wizara ya Ulinzi ya Marekani na Wizara ya Ulinzi ya Kitaifa ya Nigeria wamefikia makubaliano ya kujiondoa ili kutekeleza uondoaji wa majeshi ya Marekani ambao tayari umeanza. Wajumbe kutoka pande zote mbili wamethibitisha hakikisho la ulinzi na usalama kwa vikosi vya Marekani wakati wa kujiondoa. Kaiser Kigaga, IAA TV.
Taarifa yake Kaiser Kigaga inatuhitimishia habari tano kubwa ambazo zimejiri barani Afrika. Mimi naitwa Sofia Mwilao.